Katika Amka na BBC asubuhi hii, Ufaransa, Ujerumani, Italia na Romania zaunga mkono ombi la Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya, huku Umoja wa Mataifa ukisema Urusi inapaswa kuruhusu wachunguzi huru kufika maeneo yaliyoathirika.
In addition to guarantee our monitoring is independent and impartial, our human rights teams must have complete and unimpeded access to Mariupol and all other affected areas in Ukraine, as well as effective access to relevant information.
Kundi la kwanza la waliokuwa wakazi wa hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo kwa mara ya kwanza limelala katika makazi yao mapya huko Handeni mkoani Tanga. Tunaangazia hali ilivyo.
Tunajisikia vizuri sana, tunawapokea kwa roho safi bila shaka na tunawapenda.
Isipokuwa kazi ni nzito, kwa sababu kuna kusafirisha mifugo, kusafirisha bidhaa. Namshukuru Mungu.
Na leo katika Gumzo tunaangazia namna wanamuziki wanatumia talanta zao kuisaidia jamii kuhusu masuala nyeti yanayoikabili ikiwemo kuimarisha amani na usalama. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Phyllis Mwatee akiwa Nairobi.
Na Martha Saranga, shukran. Ujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake haijawahi kuwa karibu na uamuzi wa kujiunga na Umoja wa Ulaya kama ilivyo sasa. Alikuwa akitoa hotuba yake ya usiku saa chache baada ya kuwakaribisha viongozi wa Ufaransa, Ujerumani, Italia na Romania.
Сьогодні справді історичний день України.
Leo ni siku ya kihistoria kweli. Ukraine imehisi kuungwa mkono na mataifa manne ya Ulaya yenye nguvu na haswa kuungwa mkono na harakati zetu za Umoja wa Ulaya. Italia, Ufaransa, Romania na Ujerumani zipo pamoja nasi. Viongozi wote wanne, Draghi, Bwana Iohannis, Macron na Scholz, wanaunga mkono maombi ya Ukraine.
Всі, як бачить їх наш народ.
Shahidi aliyefika mbele ya kamati ya bunge ya Marekani inayochunguza shambulio la bunge la Januari mwaka 2021 ameonya kwamba Donald Trump na washirika wake bado ni hatari iliyo wazi kwa demokrasia ya Marekani. Michael Luttig, jaji mstaafu wa kihafidhina, amesema kambi ya Trump tayari inapanga njama ya kupindua uchaguzi wa urais wa mwaka 2024 kama walivyotaka kufuta ushindi wa Joe Biden. Mmoja wa watu saba wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza ambao walikwepa safari ya ndege iliyopangwa ya kuwasafirisha kwenda nchini Rwanda Jumanne juma hili amesema hangeweza kamwe kwenda Uingereza kama angejua kuhusu sera ya London yenye utata ya kuwaondoa watu Uingereza na kuwapeleka Rwanda. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Mwanaume huyo raia wa Iraq anayejulikana akatolewa kutokana na uamuzi wa Mahakama ya Ulaya ya Haki za Binadamu. Ameiambia BBC kwamba walinzi wa Uingereza walimtendea unyama kiasi kwamba alishindwa kupumua na akazirahi. Alitarajia usaidizi kutoka kwa Uingereza baada ya kutumika katika vikosi vya vikundi vya Iraq vilivyosaidia wanajeshi wa Uingereza nchini Iraq mwaka wa 2004. Serikali ya Uingereza inasema kuwapeleka wanaotafuta hifadhi nchini Rwanda kutazuia biashara haramu ya usafirishaji wa watu. Wakosoaji wameitaja sera hiyo na kuiita isiyo ya kimaadili na isiyozingatia ubinadamu.
Na mazungumzo mjini Geneva yanayolenga kutafuta makubaliano kuhusu sheria mpya za biashara duniani yameendelea hadi usiku wa pili. Mawaziri wamekuwa wakijadili ruzuku ya uvuvi, usalama wa chakula na kuondoa hatimiliki za chanjo za virusi vya korona. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee akiwa Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Tunasikika pia kupitia redio wa shirika ukiwa nchini Tanzania, tusikilize kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Uganda ni Redio Karamoja. Usiache kutoa maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, nami nitafurahi kusoma ujumbe wako hapo baadaye. Mimi ni Martha Saranga, karibu tena. Viongozi wa Ufaransa, Ujerumani, Italia na Romania wameunga mkono ombi la Ukraine la kujiunga na Umoja wa Ulaya wakisema inapaswa kupewa hadhi ya haraka ya kuwa mwanachama mpya. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Ukraine ni familia ya Ulaya na hakuna haja ya kujadili mara mbili mpango huo licha ya kwamba haikuwa imefikia vigezo kamili vya kujiunga na umoja huo. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesisitiza kuwa Umoja wa Ulaya utasimama upande wa Ukraine hadi ushindi wake dhidi ya Urusi utakapopatikana. Taarifa zaidi na Omari Mkambara.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza kuwa uvamizi wa Urusi nchini mwake ni kama vita dhidi ya Umoja wa Ulaya, na akiongeza kuwa silaha bora zaidi ni umoja. Katika mkutano huo, Zelensky ametoa wito mwingine wa kupewa silaha nzito zaidi ili kuweza kujilinda kwa ufanisi zaidi na kukomboa maeneo yaliyotekwa na Moscow tangu kuanza kwa uvamizi huo Februari 24. Wakati haya akiendelea, kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema kiwango cha vifo na uharibifu vilivyosababishwa na shambulio la Urusi kwenye mji wa Mariupol nchini Ukraine unaonyesha kuwa uvunjifu mkubwa wa sheria za kimataifa ulifanyika. Bachelet ametoa wito kwa Moscow kuruhusu wachunguzi wa Umoja wa Mataifa kutembelea jiji hilo.
The Russian Federation.
Shirikisho la Urusi lazima litekeleze majukumu yake yote chini ya sheria inayotumika ya kimataifa kama mamlaka kwa kuishikilia Mariupol ili kuhakikisha ufuatiliaji wetu ni huru na usio na upendeleo. Timu zetu za haki za binadamu lazima ziweze kufika Mariupol bila ya kuzuiliwa, sambamba na ufikiaji wa taarifa muhimu.
Relevant information.
Kwa upande wake, mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kufuatilia haki za binadamu nchini Ukraine, Matilda Bonya, anasema kuna uwezekano mkubwa kwa maelfu ya raia waliuawa katika mji huo.
We have verified over
Tumethibitisha vifo zaidi ya watu 1300 moja kwa moja kutokana na vita hivi, lakini tunajua kwamba idadi huenda ikawa kubwa zaidi kwa sababu hatujaweza kufika Mariupol na kwa sababu maeneo mengi hayafikiki kwa sasa. Mawasiliano yamekuwa magumu sana na yanaendelea kuwa magumu. Eneo hilo sasa linakaliwa na Warusi na mawasiliano bado ni magumu.
remain difficult.
Wakati mgogoro huo ukiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kile anachokifanya Ukraine sio uvamizi bali ni operesheni maalum ya kijeshi, kuzielezea nchi za magharibi kwa kujiunga kwa Ukraine katika umoja wa NATO ilikuwa ni jambo lisiloungwa mkono na Urusi.
Ni taarifa yake Omari Mkambara. Kundi la kwanza la waliokuwa wakazi wa hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo kwa mara ya kwanza limelala katika ambalo sasa ni makazi yao mapya huko Handeni mkoani Tanga. Kundi hilo la watu 100 wa familia 27 kati ya 103 zilizokubali kuondoka kwa hiari kwenye hifadhi hiyo lilitoka hifadhini na kufikia mji wa Karatu, Arusha, kabla ya kuanza safari kuelekea kwenye makazi yaliyoandaliwa na serikali katika kijiji cha Msomera kilichopo zaidi ya kilomita 30 kutoka mjini Handeni. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenzangu Abubakar Famau aliyepo Handeni, Tanga.
Kwa kweli wanaonekana ni watu ambao walikuwa wamechoka sana. Safari yenyewe pia ya kutoka kule Ngorongoro kuja kulala Karatu na kuamkia Karatu kuja mpaka huku katika kijiji cha Msomera sio safari ndogo, tunazungumzia safari ya karibia kilomita 600. Kwa hiyo walikuwa na watoto na watu wazima, kina mama. Kwa kweli walikuwa wanaonekana wamechoka.
Naam, Famau, tupe picha ya eneo lenyewe la makazi, ukubwa, miundombinu na mandhari kwa ujumla.
Kwa mujibu kwanza wa serikali, wanasema wametenga ekari ni 400,000 ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli hii, na kila familia sasa imepewa ekari 5, na katika ekari 5 hizo kuna nyumba ambayo imejengwa ya kisasa, nyumba ya vyumba vitatu na ina sitting room pale na jiko, lakini kuna choo kwa nje pale. Nyumba zimejipanga kwa ziko maeneo mbalimbali, kwa sababu kama nyumba moja iko katika eneo la ekari 5, basi nyingine itakuwa iko mbalimbali kidogo, lakini kwa mandhari ya haraka haraka inaonekana ni mandhari nzuri. Lakini vile vile tunaona kuna zoezi la miundombinu ya umeme. Ni kijiji kiko ndani ndani sana, kwa sababu kutoka Handeni mjini hapa mpaka kule ndani ni takriban kilomita 30 mpaka 40.
Pengine umeweza kuona eneo hilo lina wenyeji na wanaonekanaje katika kuwapokea wageni wao?
Bila shaka. Naam, bila shaka ni eneo ambalo lilikuwa linakaliwa na kulikuwa na zile shamra shamra zile za kupokea wageni unajua. Lakini vile vile baadhi nilipata kuongea nao kwamba na kuwauliza sasa mmepata ugeni kama huu mnajisikiaje, na walikuwa na haya kusema.
Jina langu mimi naitwa Matayo Isaya. Tunawakaribisha wageni wetu waliokuja. Bila shaka tunajisikia vizuri sana, tunawapokea kwa roho safi bila shaka na tunawapenda.
Mi naitwa Masiaya Parakurei Saseka. Safari ilikuwa nzuri sana, isipokuwa kazi ni nzito, kwa sababu kuna kusafirisha mifugo, kusafirisha bidhaa, lakini serikali imejitahidi sana. Wote waliohusika kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Namshukuru Mungu, nategemea kuwa na maisha mapya, nategemea kuwa nafanya kazi kama Mtanzania yoyote aliyoko nchini.
Ni wakazi wa Msomera wanavyokamilisha mazungumzo yangu na Abubakar Famau kutoka Handeni.
Raia wa Nigeria watapiga kura mapema mwakani na hivi karibuni vyama vya siasa vitaanza kampeni zao. Mara zote kati ya wapiga kura walio wengi wamo wafanyabiashara wanawake wa soko la Obalende. Kwa sababu ya idadi yao kuwa kubwa na uhusiano wao na watu wa mashinani, wanasiasa huvutiwa na wanawake hawa ambao wana jukumu muhimu katika kuboresha umaarufu wa wanasiasa, japokuwa wao husalia masikini baada ya uchaguzi. Taarifa ya mwandishi wa BBC wa masuala ya wanawake Azizat Alua inawasilishwa na Isabela Mwagodi.
Pilkapilka za kila siku katika soko kuu la chakula la Obalende katikati mwa jiji la Lagos. Abiodun ni muuzaji nyama hapa. Mama huyo wa watoto wawili huamkia sokoni kila siku kutafuta riziki yake, sawia na wanawake wengine wanaoendesha biashara zao katika soko hili la Obalende. Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Nigeria ilikadiria kuwa wanawake wanachangia asilimia 49 ya idadi ya watu milioni 206 Nigeria. Hii ndiyo sababu kuu kati ya wafanyabiashara wa soko la Obalende, wanawake ndio kundi kuu la wapiga kura miongoni mwa wengine. Aghalabu wao ndio wanaolengwa zaidi na vyama vya siasa kuwafanyia kampeni. Abiodun ni muuzaji nyama hapa.
Ni wakati tu wanasiasa wanatafuta kura ndio wanakuwa na haja ya kutuvutia.
Wanasiasa wanaona ni rahisi kuwavutia wanawake wapiga kura kwa njia hii kwa sababu ya hali yao ya kiuchumi. Kawaida huwapa pesa taslimu au chakula kama malipo ya msaada, lakini baada ya uchaguzi mara nyingi huwatelekeza wafuasi hawa. Hii ndiyo sababu muuzaji nyama Abiodun wakati huu yeye na wenzake wana mpango tofauti.
Watu wa sokoni hapa wameamua kutompigia kura mwanasiasa yeyote safari hii, kwa sababu wakishashinda hawafanyi lolote la kutufaidi sisi. Badala yake wataanza kutufukuza kutoka mahali hapa tunapouza bidhaa zetu. Nimepoteza mtaji wangu mwingi kwa sababu hiyo.
Kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo, wanawake wengi zaidi kuliko wanaume walijiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2019. Ukweli wa mambo unafahamika hata kwa wanasiasa. Shehu Sani alihudumu katika seneti ya Nigeria mwaka 2015. Anaelezea kuhusu jinsi wanawake hutumiwa wakati wa uchaguzi.
Market women, good mobilizers.
Wanawake wa sokoni ni wahamasishaji wazuri na ndio maana wanasiasa siku zote huvutiwa nao. Mwanamke wa soko ana uwezo wa kuuza mgombea au kumharibu mgombea.
Wakati vyama vya siasa vinapoanza kujiandaa kwa uchaguzi mnamo Februari mwaka 2023, kumekuwa na wito kwa wanasiasa hatimaye kushughulikia na kupitisha sheria ambayo itaboresha maisha ya wanawake hawa na kusaidia hali ya kiuchumi ya kijamii.
Na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake David Nkya.
Oh, yes. Asante Martha Saranga, muda mrefu tujakaa pamoja mimi na wewe hivi, si ndio?
Ndio.
Aha, unajisikiaje? Nikianzia barani Afrika, shirikisho la soka la Misri limemtimua kocha wa timu ya taifa ya timu hiyo Ehab Galal, ikiwa ni miezi miwili tu tangia apewe kazi ya kunoa timu hiyo akichukua mikoba ya Carlos Queiroz. Afisa wa shirikisho la soka la Misri Hazem Emam Mwendo amesema kwamba mwenendo wa timu hiyo wa matokeo mabovu imekuwa sababu ya kutimuliwa kwa kocha huyo. Bado haijatajwa ni kocha gani atapewa nafasi ya kuwanoa mafaro hao baada ya kuchapa goli 2-0 dhidi ya Ethiopia Alhamisi iliyopita katika mechi ya kufuzu kombe la mataifa Afrika mwaka 2023. Kwingineko basi, uwanja wa Azteca jijini Mexico na uwanja wa SoFi wenye thamani ya mabilioni ya dola ni kati ya viwanja 16 vilivyotajwa kutumika katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2026. Viongozi wa soka wamethibitisha viwanja 11 vinavyotumika katika fainali hizo zitakazopigwa Marekani, huku vitatu vikiwa nchini Mexico na vingine viwili katika nchi ya Canada. Katika fainali hizo ambazo kwa mara ya kwanza katika historia zitakuwa na timu 48 zitashirikisha michuano hiyo, ambapo mashindano ya kombe la dunia 2026 yanakuwa ni ya kwanza kuandaliwa na nchi tatu za Marekani, Mexico na Canada. Michezo 60 sasa ya kombe la dunia 2026 ikipigwa huku Marekani, Mexico na Canada zote zikipigwa michezo 10. Hizi michezo 10 itapigwa Mexico na Canada na 60 itapigwa katika nchi ya Marekani. Katika fainali basi, katika taarifa nyingine za usajili, Arsenal wanakaribia kukamilisha dili la kumsajili kiungo wakati wa FC Porto ya Ureno Fabio Vieira mwenye miaka 26 kwa dau la paundi bilioni 34.2. Vieira ndiye mchezaji aliyepiga pasi nyingi zaidi za usaidizi wa magoli ama assist katika ligi ya Ureno msimu huu. Pia inaelezwa kwamba washika bunduki hao wamefika makubaliano na Man City ili kukamilisha usajili wa mshambuliaji wao nyota wa Brazil Gabriel Jesus ambaye anakaribia kuondoka klabuni hapo. Liverpool pia wanavutiwa na Kinda Yut Bellingham ambaye anakiwasha katika klabu ya Borussia Dortmund ya pale nchini Ujerumani. Martha anaondoka, lakini leo ni Ijumaa. Huyu anasema mahusiano gani haya, unalala bila hata good night kama mnyamapori.